Okay, bwana, swala hili nadhani wote tunalifahamu kuhusiana na mahusiano mazuri baina ya mchezaji na kocha ama kikosi kizima pamoja na kocha. Endapo kama patakuwa hakuna mahusiano mazuri, basi hata katika zile harakati za kuzitafuta pointi tatu huwa ngumu, lakini pia huwa ngumu hata kuipata alama moja ya sare. Ndicho kinachoendelea sasa hivi katika timu ya Simba Sports Club na kinaendelea baina ya mchezaji mmoja pamoja na kocha. Bwana, kwanza kabisa nipende kukushukuru wewe ambao usha subscribe channel yetu, lakini kama bado utakuwa hauja subscribe, tafadhali nipende kukuomba uweze kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya kuwa umesubscribe, ili uwe wa kwanza kuzipata update kali, trending kali zinazoendelea kwa trendi katika anga zote za kimichezo na mitandao yote ya kijamii, mitandao kama Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Bwana, hivi majuzi tuliweza kupata taarifa kuhusiana na kutokuwepo mahusiano mazuri baina ya striker Jean Othos Baleke pamoja na kocha Robertinho, ambapo wawili hawa tofauti zao zimeweza kutokana na nafasi ambayo Baleke amekuwa akilalamika, lakini pia maelekezo ambayo amekuwa akiyapokea kutoka kwa kocha, lakini pia matumizi ama the way kocha anavyomtumia Jean Othos Baleke katika safu nzima ya ushambuliaji. Baleke amekuwa akilalamika kwamba amekuwa haelewi kabisa maelezo ambayo yamekuwa yakitoka katika benchi la ufundi kwa head coach ama kocha mkuu wa Simba Sports Club Bwana Robertinho, na amekuwa hamuelewi ni kitu gani anahitaji aweze kukifanya, na kila ambacho amekuwa akikifanya kocha Robertinho amekuwa akimlaumu na kusema kwamba hajafuata maelekezo ambayo amekuwa akimpa. Ijapokuwa tumeweza kushuhudia kiwango cha Baleke ama performance yake inazidi kuwa juu kila kukicha, lakini watu wanashangaa kwa nini anasema kwamba maelekezo ambayo anapewa na kocha hayaelewi na yanaenda ndivyo sivyo. Niape maoni yako Luka katika upande wa comment section uweze kutochea maoni yako, lakini pia ugomvi huu ama kutokuwepo na mahusiano mazuri yameweza kuifikia uongozi wa Simba Sports Club, na uongozi wa Simba Sports Club umeweza kutuahidi kuja na mrejesho ama utatuzi wa jambo hili. Nipende kukushukuru ambao usha subscribe, lakini kama bado utakuwa hauja subscribe, tafadhali subscribe. Nami sina la ziada tu zaidi ya kukushukuru na kukwambia asante sana. I'm out. Ciao.